Ikiwa ndo kwanza unajiunga nasi mtazamaji wetu wa Sifa International TV, Mahubiri TV pamoja na Power Request Online TV, tuko mbashara kabisa kutoka hapa kanisa la Waadventista wa Sabato Capri Point lililoko jijini Mwanza nchini Tanzania. Na kwaya ambayo inakuja kutubariki hivi sasa ni kwaya ya vijana Ghana.
Nao wanakuja na wimbo unaosema Alipozaliwa. Kama tulivyokuahidi hapo awali kwamba baada ya mapumziko kidogo tutarejea tena katika kipindi cha Karama na Uimbaji, na sasa tumerejea tena. Mara baada ya kwaya vijana Ghana watafuatiwa na kwaya ya Kirumba kwa nyimbo mbili mfululizo, watatubariki sisi hapa na wewe mtazamaji unayetufuatilia mubashara.
Hata sisi pia tutaonesha karama zetu, dada Stella.
Amina.
Nahisi na wewe una karama.
Na mimi nina karama
Yaweza kuwa hata wewe ni mhubiri mzuri tu lakini amina, barikiwa.
kwa njia ya uimbaji.
Tukae hapo hapo tuendelee kubarikiwa.
Amina.
Tumeitwa na Bwana tuifanye kazi yake ndugu, mavuno ya tayari, ila wavuni ni wachache. Tumeitwa na Bwana tuifanye kazi yake ndugu, mavuno ya tayari, ila wavuni ni wachache. Tumika mapema, nafasi ingalipo, hubiri wasikie, Mwokozi yu karibu. Tumika mapema, nafasi ingalipo, hubiri wasikie, Mwokozi yu karibu. Muda mwingi sana twatumia kwenye kazi zetu, ijapo ya Mungu tunaleta sababu mpendwa. Muda mwingi sana twatumia kwenye kazi zetu, ijapo ya Mungu tunaleta sababu mpendwa. Tumika mapema, nafasi ingalipo, hubiri wasikie, Mwokozi yu karibu. Tumika mapema, nafasi ingalipo, hubiri wasikie, Mwokozi yu karibu. Tumika mapema, nafasi ingalipo, Yake Yesu ni kuu sana kwa kunipenda mimi mdhambi, alinipenda kwa pendo la agape, nashindwa kusimulia kisa. Ni kisa cha ukombozi wangu mimi mdhambi, ni kwa neema yake kwangu ni kuu sana, kunifia mimi pale msalabani, kwa neema yake niko huru. Kwa neema yake nimekombolewa, ninaishi.
Kwa neema yake mimi natembea, kwa neema yake mimi wake.
Alinitafuta mimi niliye mdhambi, akafa kifo. Kwa kupigwa kwake napata wokovu, kwa neema yake niko huru. Nashindwa kusimulia kisa hiki, aliacha enzi kunifia, hakika neema yake ya ajabu, kwa neema yake niko huru.
Cha bahari neema ya ajabu, na tumtukuze Yesu, jina lake ni kuu. Neema ya ajabu ya Yesu yapita kina cha bahari, yapita milima, unametameta, neema ya kunitosha mimi, inafunika makosa yangu. Imba hiyo neema ya ajabu, ajabu, na tumtukuze Yesu, jina lake.
Tunasemaje kwa kwaya ya Kirumba?
Amina.
Tunasemaje kwa kwaya ya Kirumba?
Amina.
Tunazidi kubarikiwa na kipindi cha Karama na Uimbaji. Tunazidi kubarikiwa na kipindi cha Karama na Uimbaji tokea hapa mtaa wa Capri Point.
Kwaya ambayo imetoka jukwani hivi sasa ni kwaya ya Waadventista wa Sabato kutoka kanisa la Kirumba. Nao wametubariki kwa nyimbo mbili mfululizo. Wimbo wao wa kwanza ulikuwa na ujumbe usemao upendo kwa Mungu, lakini wimbo wao wa pili ulikuwa na ujumbe usemao neema ya Mungu. Ni hakika neema ya Mungu inakaa kwetu tukimruhusu Roho Mtakatifu afanye kazi ndani yetu.
Na sasa kwaya inayopanda hivi sasa hapa jukwaani ni kwaya ya Ghana, wanakuja na wimbo mmoja unaosema Niwezeshe. Mara baada ya kwaya hii watafuatiwa na kwaya ya Bubombi kwa nyimbo mbili mfululizo.
Tuzidi kubarikiwa wote kwa pamoja, maana Bubombi wamekaa tayari kutuletea mibaraka walizotoka nazo kule Mara.
Ama kwa hakika sisi tumezidi kubarikiwa. Ama kwa hakika sisi tumezidi kubarikiwa na kwaya hii tokea Kirumba, kwani wanaimba vizuri. Hakika hii ni kwaya ya kiinjilisti. Tunasemaje kwao?
Amina. Na sasa tubarikiwe na kwaya ya Waadventista wa Sabato Ghana.
Radha tofauti, nyimbo tofauti. Bwana akubariki.
Amina.
Bwana, naomba niwezeshe nikwee mpaka Sayuni, nao wakati niishiwapo nguvu, naomba uniongeze, maana Sayuni ndipo utaitisha mkutano mkubwa wa washindi. Najitahidi niende na wakati uitishapo nami niwepo. E Bwana, naomba niwezeshe nikwee mpaka Sayuni, nao wakati niishiwapo nguvu, naomba uniongeze, maana Sayuni ndipo utaitisha mkutano mkubwa wa washindi. Najitahidi niende na wakati uitishapo nami niwepo. Sayuni ni mji mzuri unametameta, twakaribishwa sote tuingie pale. Tokeni Babeli, watu wake muda waisha, tuikimbie dunia. Sayuni ni mji mzuri unametameta, twakaribishwa sote tuingie pale. Tokeni Babeli, watu wake muda waisha, tuikimbie dunia. Wakati walimwengu wamesongwa nazo anasa za dunia, Bwana naomba niongeze akili nisinaswe nikakupoteza, maana naona dalili za moto ukishuka kama zama za Lutu. Najitahidi nitoke malangoni mwa Babeli nisiangamizwe. Wakati walimwengu wamesongwa nazo anasa za dunia, Bwana naomba niongeze akili nisinaswe nikakupoteza, maana naona dalili za moto ukishuka kama zama za Lutu. Najitahidi nitoke malangoni mwa Babeli nisiangamizwe. Sayuni ni mji mzuri unametameta, twakaribishwa sote tuingie pale. Tokeni Babeli, watu wake muda waisha, tuikimbie dunia. Sayuni ni mji mzuri unametameta, twakaribishwa sote tuingie pale. Tokeni Babeli, watu wake muda waisha, tuikimbie dunia. Sayuni ni mji mzuri unametameta, twakaribishwa sote tuingie pale. Tokeni Babeli, watu wake muda waisha, tuikimbie dunia. Sayuni ni mji mzuri unametameta, twakaribishwa sote tuingie pale. Tokeni Babeli, watu wake muda waisha, tuikimbie dunia.
Wakamsaliti. Kwa siri wakatunga sheria na ikatiwa muhuri, kwani Dario hakujua njama dhidi ya Danieli. Wakapitisha sheria, atakaye mwabudu Mungu atupwe tunduni mwa simba. Ni wivu dhidi ya Danieli. Kwa sababu ya uaminifu Danieli alipewa cheo, ndipo wakamwonea wivu wakamsaliti. Kwa siri wakatunga sheria na ikatiwa muhuri, kwani Dario hakujua njama dhidi ya Danieli. Wakapitisha sheria, atakaye mwabudu Mungu atupwe tunduni mwa simba. Ni wivu dhidi ya Danieli. Ajabu simba wenye njaa hawakumgusa Danieli. Katika bonde la mauti, mtu wa Mungu yuko salama. Mungu kawaamuru wale simba wasimguse Danieli. Kwa amri ya mfalme wakaletwa wale wote maadui wa Danieli, watupwe tunduni. Mtego waliotega, ajabu walinaswa wao. Ajabu simba wenye njaa hawakumgusa Danieli. Katika bonde la mauti, mtu wa Mungu yuko salama. Mungu kawaamuru wale simba wasimguse Danieli. Kwa amri ya mfalme wakaletwa wale wote maadui wa Danieli, watupwe tunduni. Mtego waliotega, ajabu walinaswa wao. Alfajiri mfalme Dario kadamka ahakikishe kwamba Mungu amemwokoa Danieli mtu wake. Ndipo akapaza sauti, je, Danieli uko hai? Mtu wa Mungu akajibu, Mungu ameniokoa. Aliwatuma malaika wakafunga vinywa vya simba. Lo, ajabu usiku kucha Danieli angali hai. Alfajiri mfalme Dario kadamka ahakikishe kwamba Mungu amemwokoa Danieli mtu wake. Ndipo akapaza sauti, je, Danieli uko hai? Mtu wa Mungu akajibu, Mungu ameniokoa.
Katika bonde la mauti mtu wa Mungu yuko salama. Mungu kawaamuru wale simba wasimguse Danieli. Kwa amri ya mfalme wakaletwa wale wote maadui wa Danieli, watupwe tunduni. Mtego waliotega, ajabu walinaswa wao. Ajabu simba wenye njaa hawakumgusa Danieli. Katika bonde la mauti mtu wa Mungu yuko salama. Mungu kawaamuru wale simba wasimguse Danieli. Kwa amri ya mfalme wakaletwa wale wote maadui wa Danieli, watupwe tunduni. Mtego waliotega, ajabu walinaswa wao. Ajabu simba wenye njaa hawakumgusa Danieli. Katika bonde la mauti mtu wa Mungu yuko salama. Mungu kawaamuru wale simba wasimguse Danieli. Kwa amri ya mfalme wakaletwa wale wote maadui wa Danieli, watupwe tunduni. Mtego waliotega, ajabu walinaswa wao.
Piny othurwa wanjowo dala mwageno en polo malo.
Ji duto mageno pinyni pokgi en mana to mosiko. Piny bende lombo wengewa to onge ber ma wayude. Nitie piny ma Yesu loso, enoduogi mondo omwa. Waseloyo piny gi richone, wanadhi polo.
Piny othurwa wanjowo dala mwageno en polo malo.
Ji duto mageno pinyni pokgi en mana to mosiko. Piny bende lombo wengewa to onge Nodwoki. Magi e jomoloyo richo, nosilnegi osimbe, kendo Yesu noywe pi wang'gi. Katuno ywagi Ruoth biro, wanarom e boche polo. Be inibedie sechego, be ini wer wer locho, kadho udi gi dhumbe, wero wer Musa gi wer Nyarombo. Ka jomalaika penjo, magi to jomoa kure? Eka Ruoth Yesu nodwoki, magi e jomoloyo richo, nosilnegi osimbe, kendo Yesu noywe pi wang'gi.
Wawuotho kwadhi e polo, jowadwa moko oseol gi wuoth.
Gidok e timbe mag pinyni, gikwedo hera mar Ruoth Yesu. Nobed kuyo ka Yesu biro ni mondo kaw jomolocho. En ywagruok gi kuyo kendo en mor maduong' kuom jomowar. Wanadhi gi Yesu e polo ngima mosiko.
Wawuotho kwadhi e polo, jowadwa moko oseol gi wuoth.
Gidok e timbe mag pinyni, gikwedo hera mar Ruoth Yesu. Nobed kuyo ka Yesu biro ni mondo kaw jomolocho. En ywagruok gi kuyo kendo en mor maduong' kuom jomowar. Wanadhi gi Yesu e polo ngima mosiko.
Katuno ywagi Ruoth biro, wanarom e boche polo.
Be inibedie sechego, be ini wer wer locho, kadho udi gi dhumbe, wero wer Musa gi wer Nyarombo.
Ka jomalaika penjo, magi to jomoa kure?
Eka Ruoth Yesu nodwoki, magi e jomoloyo richo, nosilnegi osimbe, kendo Yesu noywe pi wang'gi.
Katuno ywagi Ruoth biro, wanarom e boche polo.
Be inibedie sechego, be ini wer wer locho, kadho udi gi dhumbe, wero wer Musa gi wer Nyarombo.
Ka jomalaika penjo, magi to jomoa kure?
Eka Ruoth Yesu nodwoki, magi e jomoloyo richo, nosilnegi osimbe, kendo Yesu noywe pi wang'gi.
Wake kauangamiza mji kwa muda mfupi, Yeriko ukaanguka. Walizunguka mara saba kama Bwana alivyoagiza, siku ya saba kelele za ushindi. Walizunguka mara saba kama Bwana alivyoagiza, siku ya saba kelele za ushindi. Wengi tumemwacha Bwana kando na tuko vitani, mapambano ni makali, tutashindwa. Tumwache Yesu apambane mbele yetu, ushindi kwake ni hakika. Wengi tumemwacha Bwana kando na tuko vitani, mapambano ni makali, yaonyesha tutashindwa. Tumwache Yesu apambane mbele yetu, ushindi kwake ni hakika. Ushindi. Walizunguka mara saba kama Bwana alivyoagiza, siku ya saba kelele za ushindi. Walizunguka mara saba kama Bwana alivyoagiza, siku ya saba kelele za ushindi. Walizunguka mara saba kama Bwana alivyoagiza, siku ya saba kelele za ushindi. Walizunguka mara saba kama Bwana alivyoagiza, siku ya saba kelele za ushindi.
Tunasemaje kwa kwaya ya Bubombi na Kabuhoro?
Amina.
Tunasemaje kwa kwaya hizo mbili?
Amina.
Ama kwa hakika sisi tunazidi kubarikiwa. Mtazamaji, kama ndo kwanza unajiunga nasi, kipindi hewani ni kipindi cha Karama na Uimbaji. Kwa waliotoka hapa jukwaani kutubariki kwa nyimbo mbili, ilikuwa ni kwaya Bubombi. Wimbo wa kwanza ulikuwa unasema Danieli.
Lakini wimbo wa pili hivi unaweza kunipatia maji kidogo ninywe alafu nitamke.
Sina maji. Shusha pumzi, relax, kisha tamka.
Laiti kama ningepata maji ningeweza kumtamka kwa uzuri kabisa.
Hebu tamka hata kidogo.
Lakini walikuja na wimbo wa Kijaruo. Kama tunavyojua hawa watu ni Wajaka.
Ndiyo. Kule Mara.
Wanaweza wakavuta pumzi ya Tanzania na ya Kenya kwa wakati mmoja.
Wabarikiwe.
Lakini nimeona wameweza kuvuta pumzi ya Kenya wakiwa hapa Mwanza.
Amina. Mnasemaje wa kwaya Bubombi?
Wamekuja na wimbo unaosema Piny Okthurwa. Yeah.
Hebu rudia tena.
Piny Okthurwa.
Mimi sijaelewa sasa. Hebu niambie kwa Kiswahili walikuwa wanamaanisha nini?
Maana yake kwa Kiswahili ni hii dunia sio yetu.
Ama kwa hakika sisi tunazidi kubarikiwa.
Maneno mengine siwezi kutafsiri vizuri sana.
Sawa, hawezi.
Lakini ujumbe wa Mungu ni kwamba hii dunia sio yetu, sisi ni wapitaji tu. Na wanaokuja sasa jukwani ni Mass Choir. Mass Choir hawa wamefanya collab kwaya ya Bubombi pamoja na Capri Point. Wanakuja na wimbo unaosema Babiloni.
Ama kwa hakika sisi tunazidi kubarikiwa.
Mtazamaji, kama nilivyokujuza mchana kwamba tutakuwa na kwaya nyingine ngeni tokea kule Mashiri. Sasa wamekwisha kufika katika eneo letu la mkutano, na baada ya Mass Choir watakuja kwa kutubariki kwa nyimbo mbili mfululizo.
Ni kweli.
Mara baada yao watafuatiwa na kwaya ya Capri Point kwa wimbo mmoja.
Dada Stella, tushuke kwanza mimi nikanywe maji kwa sababu kutamka hiyo lugha sio kizembe kama unavyodhani.
Ndio. Najua una kipaji cha kuimba. Ningependa na wewe hii collab uliyoisema Capri Point na Bubombi, na wewe pia ujumuike nao uimbe huo wimbo wa Babylon.
Ngoja nikae hapa mbele. Na wewe unaweza ukafanya collab nao.
Mimi nitatoa amina.
Sawa, ubarikiwe.
Amina. Tuzidi kubarikiwa na kwaya hizi mbili ambazo wanaita Mass Choir. Watatubariki kwa wimbo mzuri ambao unasema Babyloni. Ama kwa hakika mimi siufahamu wimbo huu, lakini mtazamaji nikwambia tu kama mkawa kubarikiwa na wimbo huu mzuri toka kwa kwaya ya Bubombi SDA Choir. Wamejumuika nao pamoja na kwaya ya Capri Point ambayo ndio kwaya ya mtaa katika huu mtaa wa Capri Point unaoundwa na makanisa matatu, Kabuhoro, Ghana pamoja na Capri Point yenyewe. Ukitazama hapa mbele utaona watu wamependeza sana. Daviki.
Naam.
Dada Viki.
Abe.
Ukiimba sauti ya tatu ndo unaitika sauti ya kiume? Naam.
Nimeshazoea sauti ya tatu.
Sasa naomba uimbe kweli kweli, mtazamaji ajue kuna mabinti ama wana wa kike wanaoweza kuimba sauti ya tatu.
Kuna wimbo mmoja nitakuja ni solo mimi hapa hapa.
Kwaya gani hiyo?
Kwaya ya Bubombi.
Sauti ya ngapi?
Sauti ya tatu.
Mbarikiwe sana. Basi nitawapa nafasi baada tu ya kwaya ya Capri Point, watakuja imbe Bubombi na wewe utasolo kwa sauti yako ya tatu.
Kaa kwa makini kunisikiliza, utabarikiwa sana.
Sasa mimi ngoja nikaketi ili nitoe amina kwa ajili ya Mass Choir.
Ubarikiwe na Mwenyezi Mungu.
Amina.
Maovu yake. Hebu mtoke wote Babuloni, enyi mlio wa Mungu, wala msije kushiriki maovu yake. Hebu mtoke wote Babuloni, enyi mlio wa Mungu, wala msije kushiriki maovu yake. Oh, Babuloni, oh, Babuloni, oh, Babuloni, mji ule wa machafuko. Oh, Babuloni, oh, Babuloni, oh, Babuloni, utawaangamiza wengi. Oh, kimbieni, oh, kimbieni, oh, kimbieni, mtoke kwenye mji huo.
Dunia ni sawa na Babuloni, itaangusha wengi. Ni heri twende kwake Yesu
atuokoe. Dunia ni sawa na Babuloni, itaangusha wengi. Ni heri twende kwake Yesu atuokoe. Dunia ni sawa na Babuloni, itaangusha wengi. Ni heri twende kwake Yesu atuokoe. Oh, Babuloni, oh, Babuloni, oh, Babuloni, mji ule wa machafuko. Oh, Babuloni, oh, Babuloni, oh, Babuloni, utawaangamiza wengi. Oh, kimbieni, oh, kimbieni, oh, kimbieni, mtoke kwenye mji huo. Oh, Babuloni, oh, Babuloni, oh, Babuloni, mji ule wa machafuko. Oh, Babuloni, oh, Babuloni, oh, Babuloni, utawaangamiza wengi. Oh, kimbieni, oh, kimbieni, oh, kimbieni, mtoke kwenye mji huo.
Amina, amina, amina. Tunasemaje kwa Mass Choir?
Amina.
Kama nilivyokuahidi Viki, lazima nije nitoe amina.
Uliniahidi kwa sababu ahadi ni deni. Nashukuru umekuwa mwaminifu, umetimiza ahadi yako.
Amina. Mnasemaje wanakambi?
Amina.
Ama kwa hakika nimezidi kubarikiwa. Nilikuwa nikiangalia watu wanavyoimba. Capri Point wameimba vizuri kama wanabubombi.
Ni kwa sababu wanajitahidi, wanataka kama vile wanataka kufanana. Sijui kama unaweza ukaniruhusu nichukue sensa kidogo tu, niwe karani wa sensa wa muda mfupi. Kama nilivyokuambia kwamba hawa watu ni wajaka.
Ndio.
Sasa naomba nichukue sensa, ni wajaka wangapi ambao wapo katika kwaya ya Capri Point? Mikono juu. Wajaka wote kwaya ya Capri Point.
Wana Capri Point.
Ni wengi sana wanachukua nafasi za kuketi, lakini ni wengi.
Niulize tena kutano zima, wangapi ambao ni Wajaruo?
Ndio.
Kwa sababu lugha ya Wajaka huenda hawaifahamu.
Oh, mimi mwenyewe nilikuwa sijaelewa.
Naomba niulize wangapi ambao ni Wajaruo katika mkutano huu? Nyosha mkono juu. BUBOMBI, chukua sensa.
Amen. Tunasemaje kwa Wajaruo?
Wabarikiwe.
Mbarikiwe sana sana. Wajaruo, punga mkono. Punga mkono Wajaruo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ni wengi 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 sana.
Unajua dada Stella, utazidi kunipa amina sana.
Ndio.
Bado nasubiri wimbo mmoja na watu wa BUBOMBI.
Umeniambia kwamba unaimba sauti ya tatu.
Naimba sauti ya tatu, na hii sauti nataka niimbe na kwaya ya BUBOMBI.
Usolo sasa ili nisikie sauti yako.
Subiri, subiri, usiwe na haraka.
Sawa, mimi nitazidi kukungoja kwa sababu nataka kusikia sauti ya kike tena ya tatu.
Ya kiume sio ya kike, ni ya kiume hii.
Mimi ya kiume. Kwa hakika mimi nitazidi kubarikiwa sana sana tokea hapa kambi la Capri Point. Na wewe mtazamaji, na imani unazidi kubarikiwa sana, hivyo usitoke kando na runinga yako ili tuzidi kubarikiwa na kipindi hiki cha Karama na Uimbaji. Na sasa ile kwaya niliyokuambia, kwaya yetu ngeni kwa mchana kwa jioni ya leo tayari imekwisha kufika na ipo nyuma yetu hapa, itatubariki kwa nyimbo mbili mfululizo.
Hawa ni kwaya ya Mashiri na wanapatikana hapa hapa jijini Mwanza. Ukitaka kuwatumia katika mikutano, wako tayari kwa ajili ya uinjilisti, si ndio Mashiri? Wako tayari.
Mashiri ambao tupo tayari kutumika shambani mwa Bwana, tukiitwa kambi jingine tupunge mkono.
Wako tayari.
Amina, wapo tayari.
Endelea kubarikiwa nao.
Mtazamaji, wako tayari. Kama unahitaji kwaya rasmi, ita kwaya Mashiri, wapo tayari kwa kukuhudumia.
Endelea kubarikiwa na kwaya ya Mashiri.
Ninayekuletea matangazo haya ni mimi Stella William.
Pamoja naye Vicky Kiorwa.
Amina.
Kwa kweli anasamehe tunapomwomba Bwana mwenye huruma, anasahau makosa. Kweli Bwana Mungu wetu ni wa ajabu. Kwa kweli anasamehe tunapomwomba Bwana mwenye huruma, anasahau makosa. Kweli Bwana Mungu wetu ni wa ajabu. Nitashukuru Bwana kwa moyo wangu wote, nitayasimulia matendo yako yote ya ajabu. Nitafurahi kukushangilia wewe, nitaliimbia jina lako wewe uliye juu. Nitashukuru Bwana kwa moyo wangu wote, nitayasimulia matendo yako yote ya ajabu. Nitafurahi kukushangilia wewe, nitaliimbia jina lako wewe uliye juu. Mwimbieni Bwana akae Sayuni, mwimbieni kwa furaha zote na shangwe, na dunia yote ishangilie utukufu wa Bwana. Sifa zake, sifa zake, Bwana wa majeshi. Sifa zake, sifa zake, Bwana wa majeshi. Mwimbieni Bwana akae Sayuni, mwimbieni kwa furaha zote na shangwe, na dunia yote ishangilie utukufu wa Bwana. Sifa zake, sifa zake, Bwana wa majeshi. Sifa zake, sifa zake, Bwana wa majeshi. Mbingu zinahubiri utukufu wa Mungu, na anga latangaza kazi ya mikono yake ya ajabu. Sifa zote zikurudie Mungu. Nitakushukuru milele na milele Yehova. Mbingu zinahubiri utukufu wa Mungu, na anga latangaza kazi ya mikono yake ya ajabu. Sifa zote zikurudie Mungu. Nitakushukuru Mwimbieni Bwana akae Sayuni, mwimbieni kwa furaha zote na shangwe, na dunia yote ishangilie utukufu wa Bwana. Sifa zake, sifa zake, Bwana wa majeshi. Sifa zake, sifa zake, Bwana wa majeshi. Mwimbieni Bwana akae Sayuni, mwimbieni kwa furaha zote na shangwe, na dunia yote ishangilie utukufu wa Bwana. Sifa zake, sifa zake, Bwana wa majeshi. Sifa zake, sifa zake, Bwana wa majeshi.
Mpenzi mtazamaji, walioshuka jukwani walikuwa ni kwaya ya Mashiri na sasa wanaopanda jukwani ni kwaya ya Capri Point. Mimi sina kwaya maalum, nitaimba na wanakwaya wote ndani ya mtaa wa Capri Point na hata nje ya mtaa wa Capri Point. Na sasa hivi ungana nami kuimba na wanakwaya wa Capri Point.
Heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni wao. Heri wenye huzuni watafarijika, wenye upole watairithi nchi. Heri, heri wenye moyo safi, heri, heri wenye moyo safi, heri wenye kuudhiwa ajili ya haki, maana ufalme wa mbinguni wa kwao. Heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni wao. Heri wenye huzuni watafarijika, wenye upole watairithi nchi. Heri, heri wenye moyo safi, heri, heri wenye moyo safi, heri wenye kuudhiwa ajili ya haki, maana ufalme wa mbinguni wa kwao. Furahini, shangilia kwa sababu thawabu yenu ni kubwa juu mbinguni. Waliodhi manabii kabla yenu, ninyi ni chumvi, chumvi, chumvi.
Ninyi ni chumvi, chumvi, chumvi. Furahini, shangilia kwa sababu thawabu yenu ni kubwa juu mbinguni. Waliudhi manabii kabla yenu